Sasa hizi Marahaba, jambo.
Nzuri, shikamoo. Sijambo.
Naomba kuuliza, eti kwa Mangi wapi hapa?
Mangi hapo. Kwanza kaka, samahani. Vipi katika hiyo hali?
Nina shida dadangu.
Shida gani?
Ah, matatizo tu dadangu.
Hapana, kuna mtu akusababishia, sio shida za kidunia. Kuna mtu uko unacheza naye draft ndio aliyokusababishia hizo.
Nakumbuka hiyo siku.
Ila usijali, nitakusaidia.
Dada. Asante, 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 asante.
Usijali.
Naona kweli?
Ndio na
Unti. Asante sana. Mungu wangu. Asante. Wewe. Hey, unaitwa nani?
naitwa Precious.
Unakaa wapi?
Nakaa hapo juu.
Afu pale nyumbani pale. Pale nyumbani pale.
Na kwa Mangi wapi?
Kwa Mangi. Sio pale mbele pale dukani.
Ndio hapo hapo basi unaona.
Mungu wangu. Asante sana Mungu.
Ah, bye, mimi naenda.
Unaenda wapi sasa?
Naenda hapo.
Ah, mimi nishaga ili kwenda huko. Narudi nyumbani.
Ah.
Ah, twende nyumbani. Haya.
Tameruhusiwa kwa kukicheki dirishani kwa amekuja njiwa na barua kinywani, sina budi kuchukua, nikichukua ni habari ya kusisimua. Ili zabu ing'ae lazima ipite motoni, kurupuka tupashuka matopo sishi ndotoni, so tuishi maisha ukweli, so kisa mziki wa singeli ndo tushindwe kuishi kitikili. Maneno maneno si hatujali. Vipi mtoto umetoka wapi?
Nitoka huko kwenda kuzoea mazingira.
Mazingira gani mdogo wangu, wakati wewe mgeni ndo kwanza una wiki moja?
Nilikuwa hapo tu.
Sikiliza nikwambie, huu mtaa sio sasa hivi kitaa kimechafuka hichi. Watu wanateka sana, watu wanatekwa sana kipindi cha uchaguzi hichi. Usipende kuzurura zurura huko. Hususan watoto kama nyie ndo mnatafutwa mtolewe kafara huko. Alafu ukizingatia mdogo wangu wewe mgeni ujue unakaribia hapo wiki moja na siku kadhaa hapo. Unaanza tena kuzurura. Mimi sitaki nikupoteze bwana. Sijui umenielewa.
Sasa sitarudia tena kaka, nisamehe.
Kukusamea nimekusamea, lakini msamaha huo huo wa ukweli. Sio kesho tena nataka turudi pale pale unaanza kuniomba msamaha. Sawa? Mtaa umechafuka sasa hivi. Kaa nyumbani tulia. Hayo utachukua chukua vitu utachezesha chezesha, kama marafiki watakuja hapa hapa watakufuata, ila usiende kuzurura. Sawa? Na basi ngoja mimi niendelee kufua vyalo vyangu hapa. Ili sababu ing'ae lazima ipite motoni, kurupuka tupashuka matopo sishi ndotoni. Njoo tuishi maisha ya ukweli, sio kisa mziki wa singeli ndo shindwe kuishi.
Mbona hamna mtu hapa?
Wakati tulihisi walikuwepo.
Oh, hamna mtu hapa. Wamepotea au hawajalala leo?
Ila mbona kama tu sielewi.
Hem, tuondoke.
Kakati
Karibu bwana. Vipi ulipotoka?
Upo ni salama, Uzima upo, sijui wewe.
Sima upo? Ah, ni family la kama tuona hivi Mungu anajalia, alhamdulillah.
Jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimepita hapa, nimekuja na ujumbe wako la siku.
Ya, usiku.
Kaniambia nije nikufikishie ujumbe kwamba anakupenda, anahitaji kuwa na wewe.
Usiku nishamwambia sana, yani kamuelekeza maisha halisi na kupitia sasa hivi kila kitu anakijua. Nikamwambia kwamba kwa sasa hivi siwezi mimi kuwa na mwanamke wala sihitaji kuwa kwenye mahusiano, kutokana na hali ya kwamba hali yangu ya sasa hivi nilokuwa nayo hapa sasa hivi naishi na kuna msichana mdogo nimemsaidia na ana matatizo na ananitegemea mimi kama kaka yake, nimrudishe kwenye hali yake ili mambo yaende sawa. Na kuhusu swala hilo, kama utojali, ningeomba usiliongelee kwa sasa, maana yeye mwenyewe nilimpa majibu yanayoeleweka na akanielewa.
Sawa, wala usijali, lakini kwani usimkubalia hayo mengine yataisha tu.
Hapana, kwa sasa hivi haiwezekani na nilishamuelekeza. Na kuhusu swala hilo, mimi naona tusiliongelee, bora tuachane nalo, sababu kama ukweli yeye mwenyewe nilishamwambia na akanielewa. Maana yeye mwenyewe nishamwambia sana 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 kuhusu swala hilo.
Lakini kwani usingempa muda kwanza, muda kidogo?
Hapana, kwa sasa hivi ngumu.
Sawa, mwenyewe nilikuwa napita pita tu hapa, nikaona sio mbaya, bora tu nikwambie. Kwa hiyo naweza kaondoka pia.
Ya, sahihi, usijali, hapa ndo nyumbani, karibu tena, unakaribisha.
Aya, asante.
Haya, safari njema.
Aya, kwa heri.
Ah, asante sana.
Haya.